Shalom wapendwa, Bwana Yesu asifiwe, Bwana wabariki sana na wakaribisha nyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo hivi sasa tuko Tanzania kama mnavyojua ni kwamba tuko hapa Tanzania na kesho ambapo ni tariki 8 tutatoka hapa Kigoma tunaelekea Dar es Salaam ili kuanza ibada zetu rasmi hapo. Kama mlivyoongea ongea hapo kwenye mitandao mkanipigia simu, mtumishi, tuna siku nyingi hauweki neno lolote, tunahitaji neno, tunahitaji neno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akanivuvia hili angalau mlisikie kwa makini kabla hatujaanza ibada zetu za mikutano. Kuna jambo fulani hapa ambalo nimetaka tuongee mimi pamoja na nyinyi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na jambo lenyewe ni hili ambalo linahusu maisha yetu chini duniani. Somo langu ni kwamba maisha ni kuishi kwa ajili ya wengine. Unajua ndugu zangu, ni kwamba sisi kama Wakristo kuna moja ambalo ni jambo kubwa sana ambalo tumelisahau katika maisha ya Ukristo, na hilo si lingine, ni kushindwa kuishi kwa ajili ya wengine. Lazima tutambue kitu kimoja wapendwa, ni kwamba maisha chini ya jua yana thamani. Amen. Yaani maisha yana thamani chini ya jua wakati unaishi kwa ajili ya wengine. Yaani huishi kwa ajili yako wewe mwenyewe, huishi kwa ajili ya mipango yako, ya programu zako mwenyewe, lakini unaishi kwa ajili ya watu wengine. Ni hapo maisha yana thamani. Na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ametufundisha hilo. Kitu cha kushangaza siku hizi ni kwamba Wakristo wengi siku za leo hawajali wengine. Hilo limekuwa ni tatizo kubwa, hiyo imekuwa ni changamoto kubwa ya Wakristo tulio nao, wasiojali watu wengine, wasiojali hata wakwao, wasiojali hata ndugu zao. Sasa huo sio Ukristo. Yesu ametupatia mfano wa yule mtu aliyepigwa na majambazi, watu wa dini wakapita pembeni yake, wakamuona jinsi anavyoathirika, lakini wasimsaidie lolote. Wa kwanza akapita, wa pili akapita, wa tatu akapita. Ilitokea mpaka aje Msamaria, Msamaria ambaye hakuwa hata mwanadini. Na tumeona wengi hivyo, wengi kabisa ambao sio wanadini wamesaidia kuliko hata watu wa dini ambao hawaingii makanisani, lakini wamesaidia kuliko hata wanaoingia makanisani. Wengi tumewaona hivyo. Amen, amen. Na hii imekuwa shida kubwa mno kwetu sisi wa Kristo wa siku za leo, ambao hatukumbuki kwamba maisha ni kuishi kwa ajili ya wengine. Kama uishi kwa ajili ya wengine, yani bado hujaishi. Haleluya. Kama hujaishi kwa ajili ya wengine, yani bado hujaishi. Bado maisha yako hayajawa kabisa vizuri vizuri kama Mungu anavyotaka uyaishi. Ndugu, fungua kwanza katika kitabu cha Luka.
Luka
Yeah, fungua katika kitabu cha Luka mstari wake wa 10.
sura ya
Anza kwenye sura 25.
25.
Yes. Mkristo anakuta mtu kabisa ni mhitaji, lakini anamwachilia, anaenda. Bado una tatizo. Anza hapo, twende ndugu. Luka 10:25.
Luka 10:25. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
Natazama. Aha. Huyu alikuja kumjaribu Yesu, akamjia na swali. Akamuuliza Yesu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Sikiliza jibu alilolitoa Yesu. Huyu swali lake ni kutaka kurithi uzima wa milele. Nafikiri ndio swali ulilonalo pia. Ndio swali nililonalo pia. Kutaka kurithi uzima wa milele. Na sikia kile ambacho Yesu alichomjibu ili arithi uzima wa milele. Yesu akamjibu kwa mfano.
Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati?
Imeandikwa nini katika Torati?
Wasomaje?
Wasomaje wewe Torati?
Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote
Na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote
na jirani yako kama nafsi yako.
na jirani yako umpende kama nafsi yako. Hebu simamia kwanza hapo.
Amina.
Unajua haya ndiyo maandiko matakatifu. Hii ndiyo Biblia inayotuongoza sisi katika Ukristo. Huwezi ukawe Mkristo ambaye hupendi jirani yako kama nafsi yako.
Amen.
Jirani yako anakufa kwa njaa, wewe umeridhika, lakini humsaidii hata chochote. No, that is not fair. Hiyo sio kweli. Lazima ujue pia kusaidia jirani yako. Lazima ukubali kuishi kwa ajili ya wengine. Huo ndio Ukristo. Huwezi ukawa umefanikiwa na usisaidie wengine. Wala hapa siongei juu ya sadaka kanisani au juu ya chakumi. Naongelea tu kwa ajili ya social life. Mkristo anaishije maisha haya ya kawaida? Lazima ujue kusaidia wengine, ujue kukumbuka wengine. Ndiyo Ukristo, na Bwana ametufundisha hilo. Endelea.
Akamwambia, umejibu vyema,
Akamwambia, umejibu vema.
fanya hivi nawe utaishi.
Aha. Yesu akamwambia yule mtu kwamba umejibu vema, sasa ufanye hivyo nawe utaishi. Yaani afanye nini? Apende Mungu wake, na zaidi ya kupenda Mungu apende jirani zake kama nafsi yake.
Amina.
Yaani usipokuwa na uwezo wa kuishi kwa ajili ya wengine, kuwaishia watu wengine, kujua ya kwamba Mungu amekupa uhai, usiishi kwa ajili yako, lakini uishi kwa ajili ya wengine. Kama hujafikia hapo, sababu kuna watu ambao ni wa selfish, egoist, wanaitwaje kwa Kiswahili?
Yaani wa binafsi sana.
Wabinafsi sana. Yaani mtu mipango yake yote anafikiri ni, yani maisha yake yote ni yeye mwenyewe. Jambo la ajabu sana. Anaishi kwake yeye mwenyewe, hajali wengine, yaani hakumbuki wengine, anafikiri ni yeye tu. Kama ni chakula anakula yeye tu, kama ni mavazi yeye tu, hasaidii wengine, wala akilini mwake haliji wazo kwa kusaidia wengine. Endelea mpendwa.
Naye akitaka kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
Alimuuliza Yesu akitaki kujidai haki, yani kutaka kunyonyesha, akauliza Yesu, sasa jirani yangu ni nani?
Ni nani?
Sikiliza mfano sasa hapa.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akamwambia,
mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu
mtu anashuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko.
kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi,
Huyo mtu akaangukia katika mikono ya wanyang'anyi.
wakamvua nguo,
Wanyang'anyi wakamvua mtu nguo, wakampiga mpaka majeraha.
wakamtia jeraha, wakaenda zao,
Wale majambazi wakaondoka,
wakimwacha karibu ya kufa.
wakamwacha mtu yuko hoi barabarani karibu afe.
Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile.
Kuhani mmoja akashuka kwa njia ile ile. Huyu ni kuhani, mkuu wa dini, kiongozi, mchungaji tuseme, tena mchungaji mkuu, akashuka kwa njia ile ile ambapo ule jamaa amepigwa.
Amina. Na alipomuona alipita kando.
Alipomuona akapita kando kuhani, akaacha mtu amepigwa na majambazi, amevuliwa nguo, yuko uchi, ana majeraha. Kuhani akamuona, lakini akamwacha. My God. Akapita kando. Do you see? Ukristo wa leo watu wamekuwa wabinafsi sana sana. Watu wanashindwa kuwaza kwa ajili ya wengine, na hii ni ishara kubwa ya kwamba upendo haupo tena miongoni mwa watu. Huyo ni kuhani huyo, amemuona mtu ameacha uchi. Yaani umekuta mtu yuko uchi, ana majeraha, lakini unapita kando. Kuhani, un sacrificateur, ushindwe kumsaidia, ushindwe kumshughulikia. Na kumbuka swali ni nitafanya nini nirithi ufalme wa mbinguni?
Na Mlawi vivyo hivyo
Mlawi naye akaja.
alipofika pale akamuona, akapita kando.
Mlawi naye akafika pale akaona mtu yule yule mwenye majeraha, naye akapita kando. My goodness. Na mnajua Walawi ni wanani? Si ndio makuhani hao hao tu? Jamani, lazima tufahamu jambo moja. Maisha ni kuishi kwa ajili ya wengine. Kumbuka kugawa kile ambacho Mungu amekupa. Weka wengine katika akili zako, uyape maisha yako thamani.
Usipokumbuka kwamba maisha ni kuishi kwa ajili ya wengine, maana yake bado hujaishi.
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake,
Lakini Msamaria, mtu ambaye anadharauliwa, sababu Wasamaria kulingana na Biblia duniani kuna kabila tatu. Kuna Wayahudi, Wasamaria na Wamataifa. Sasa hawa Wasamaria wanadharauliwa na Wayahudi. Wasamaria mbele ya Wayahudi ni watu ambao wa chini kidogo. Sasa huyo Msamaria anapita zake.
Msamaria mmoja katika kusafiri kwake
Katika kusafiri kwake akafika hapo.
akafika hapo alipo,
Akafika mahali huyo jamaa amepigwa na kuachwa uchi.
na alipomuona alimuhurumia,
Alipomuona akamuhurumia. Jamani, iweni na huruma kwa ajili ya wengine. Wakristo siku za leo huruma hakuna. Unaona hata omba omba wa barabarani, Mkristo anakutana na omba omba, kuliko kumpa hata angalau shilingi moja, anampiga na maneno juu, anamtukana juu. Wewe ni Mkristo kweli? Hata Yesu alikuwa anawapa omba omba barabarani. Yesu mwenyewe alikuwa anawapa omba omba. Jamani, Wakristo wa leo tumekuwa wabinafsi sana. Wengine mnashindwa hata kusaidia wazazi wenu. Ah, mama ni mchawi. Ah, baba ni mchawi. Hata kama ni mchawi, lakini ndiye baba yako. Amekulea, amekukuza mpaka leo uko jinsi ulivyo. Sasa huu ubinafsi ambao tunao utafunga mbingu. Sababu swali hapa ni nifanye nini nipate uzima wa milele? Na uzima wa milele kuupata ndo huku kumpenda mtu mwingine kama nafsi yako. Wa kwanza huyo kuhani, wa pili huyo Mlawi. Wakapita wakata mtu yuko uchi, mwenye majeraha, wasimjali. Lakini Msamaria mmoja akapita pale akamjali. Endelea ndugu, endelea.
akakaribia akamfunga jeraha zake,
Yule Samaria akamfunga jamaa jeraha zake,
akizitia mafuta na divai,
akaziweka mafuta na divai. Mama, mama, hapa kuna mambo mazito hapa, sitaki tu kuyaingilia kwa ndani sana.
akampandisha juu ya mnyama wake,
Akamweka juu ya mnyama wake
akampeleka mpaka nyumba ya wageni,
mpaka akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Sikia alivyoongea, akamtunza.
akamtunza.
Haleluya! Yaani kuna jambo ambalo Wakristo wa siku za leo tumelikosa, na ni hilo, kuwa na huruma kwa ajili ya watu wengine. Tumekuwa wabinafsi sana, na neno la Mungu linatufunza ili tupate uzima wa milele lazima tuishi kwa ajili ya wengine. Remember others. Kumbuka uishi wewe mwenyewe duniani. Dunia hii sio yako mwenyewe. Na haukupewa uhai ili uishi kwa ajili yako mwenyewe. Kumbuka kusaidia wengine. Weka wengine wawe na furaha kwa ajili yako. Wengine wawe na kumbukumbu mzuri kwa ajili yako. Saidia watu. Una mamilioni ya dola, umesaidia nani na nani na nani? Hata ambao sio ndugu zako, je, umewasaidia nani na nani? Kumbuka kuishi kwa ajili ya wengine. Maisha ni kuishi kwa ajili ya wengine. Endelea ndugu, kabla hatujamaliza hapo.
Hata siku ya pili akatoa dinari 2,
Akatoa mpaka pesa zake.
akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi,
Akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharamia zaidi kwa ajili ya mtu huyu, mimi nitakaporudi nitakulipa.
mimi nitakaporudi nitakulipa.
Sasa hapo, hili ni funzo tosha ambalo Bwana amekuja kutufunza sisi wa Kristo. Tujue kwamba maisha ni kuishi kwa ajili ya wengine, sio kuishi kwa ajili yako wewe mwenyewe. Hapana. Yani, remember that if you are a Christian, you have to live for others. Yani hiyo ndio njia pekee ya wewe kuwa Mkristo. Sasa nimeanza mwanzo kusema kwamba hili ndilo funzo la msingi la Mkristo anapookoka, kwamba maisha ni kuishi kwa ajili ya wengine. Na Bwana ametufunza haya kupitia hata maumbile ya kawaida. Hebu tuanze kwa jua. Jua lenyewe Mungu ameliumba pale, linapotoa mwangaza wake, linajiangazia lenyewe? Hapana. Jua ni jua kwa ajili yetu sisi, na wala jua halitarajii malipo yoyote kutoka kwetu. Lakini linatusaidia kila siku, sababu nafikiri bila jua tusingeishi hapa.
Bila jua yani tusingelima, tusingepata miogo, yani kama jua lisingekuwepo tungeishi kweli? Lakini jua lipo na linatusaidia kila siku, linatupa mwangaza wake kila siku, na wala jua halitudai chochote. Halituambii kwamba jamani, nimeshawaangazia sana, naomba mkanilipe $100. Hamna. Na kila mtu anapata fursa ya mwanga wa jua. Kwa hiyo haya ni mafunzo tosha ambayo Mungu anatufunza kupitia maumbile, kwamba na sisi tuishi kwa ajili ya wengine, sababu jua linaishi kwa ajili yetu, si jua peke yake. Hebu tazama hata mimea. Hapa nilipo kuna machungwa hapa. Sasa hivi tu asubuhi, ndugu, si tumechuma machungwa tukala.
Kweli, tumekula kabisa.
Ina maana ule mti wa chungwa unafanya kazi kwa ajili utoe matunda na matunda uyale wewe.
Kweli.
Hivi ule mti wa chungwa, yale matunda unakula wenyewe tena? Mti wa chungwa unaishi kwa ajili yetu.
Kweli.
Unaishi kwa ajili sisi tule matunda. Na hayo matunda tumeyakula leo asubuhi. Yaani ninavyokuambia leo asubuhi, ni leo leo hii asubuhi. Tumeamka hapo, tukachuna machungwa, tukala. Mimi pamoja na mpendwa hapa. Kwa hiyo Mungu atufunze nini tena? Hapa kuna matunda mengine pale, yale ambayo makubwa makubwa pale, yani nini, passion.
Passion. Kuna passion, kuna mapapai.
Kuna passion, kuna mapapai hapa, kuna matunda mengi mengi hapa. Lakini je, zile passion zinapoleta yale matunda kwa faida ya nani? Si kwa faida yetu sisi. Yaani passion anaishi kwa faida yetu sisi.
Amina.
Mafunzo ni mengi sana ambayo Bwana anajaribu kutufunza ili tujue ya kwamba maisha ni kuishi kwa ajili ya wengine. Na ukitaka kupata faida katika maisha, ishi kwa ajili ya wengine. Ukitaka kupata faida katika ya maisha ya chini ya jua, ishi kwa ajili ya wengine. Ukiwa mbinafsi sana, ambaye hutaki kuishi kwa ajili ya wengine, hutapata faida yoyote. Na mwisho wake utafariki maskini. Umaskini wa wengi ni hivyo, hawataki kuishi kwa ajili ya wengine. Usistuke unaona mtu anabarikiwa sana na Mungu, hujui ni nini kinachoendelea. Maybe anaishi kwa ajili ya wengine.
Amina.
Na hiyo ndio siri kubwa ya kubarikiwa, ni kujua kuishi kwa ajili ya wengine. Nguvu zako, akili zako kwa ajili ya wengine. Na Mungu amefanya system hiyo kwamba kila mtu adipendi na mwingine. Umeona hilo eh? Kwamba yani ni Mungu amefanya iwe hivyo kiasi kwamba kila mtu anafanyia mwingine kazi. Hata rais leo hapa, si ndio kwa Mama Samia, rais anajifanyia kazi mwenyewe, anafanyia kazi wananchi.
Amina. Kweli.
Ina maana na yeye pia bila wananchi, na wananchi na wao wanadipendi na Mama Samia.
Si kitu. Amina.
Do you see? Kwa hiyo watu wanaishi katika aina hiyo kwamba kila mtu anategemea mwingine. Sasa unapojaribu kuishi kwa ajili yako mwenyewe utakufa. Maisha hayana thamani. Kwa hiyo maisha ni kuishi kwa ajili ya wengine. Hata uwe bilionea, kumbuka uko bilionea kwa ajili ya wengine. Si uko bilionea kwa sababu kuna maskini. Kwa hiyo sasa wewe ubilionea wako ni kwa sababu ya wale maskini pia uwainue.
Kweli.
Siri kubwa ya maisha ndio hiyo. Kumbuka kuishi kwa ajili ya wengine. Na Mungu amesha kutufunza hilo tayari. Mapapai yako hapa. Mapapai yanapoleta matunda, tena ile ile papai inakula yale matunda?
Amna.
Hapana. Ni sisi tunakula yale matunda. Na hiyo ni mafunzo tosha. Wakristo, nimekuja tu kuwakumbusha hilo, ya kwamba thamani ya maisha chini ya jua ni kuishi kwa ajili ya wengine. Kumbuka ndugu zako, kumbuka familia yako, kumbuka watu wengine ambao wana mahitaji kwa yale machache ambayo Mungu amekubariki. Ingia hata katika nyumba yako, chukua nguo za zamani, wape watu wengine, hata space katika nyumba yako. Kumbuka watu wengine, my friend. Ndugu, naomba kwanza fungua kwanza hapo katika kitabu cha Methali.
Methali
Yeah, nenda katika kitabu cha Methali, Methali 29. Umeshafika hapo?
29.
Yeah, Methali 29.
Mstari
Soma mstari wake wa 7 tu. Soma mstari wa 7.
wa 7. Tunasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kitabu cha Methali sura ya 29 mstari wa 7.
Methali 29 mstari wake wa 7.
Mwenye haki huyaangalia madai ya maskini,
Mwenye haki. Mwenye haki. Ndio maana hapa nakuja kuongea na wenye haki. Huiangalia madai ya nani?
Ya maskini.
Ya maskini.
Bali mtu mbaya, hana ufahamu, hata ayajue.
Lakini mtu mbaya yani yeye hayajui hata kidogo. Ndo maana hili somo ni kwa ajili ya wenye haki. Kumbuka kuna maskini. Wewe kama Mungu anakujalia kula mara tatu kwa siku, shukuru Mungu kwa hilo. Kuna wengine hawajui hata wale nini, hawajui hata wavae nini. Kuna watu wanasota, kuna watu wanahangaika. Usiku unakuja hajui haende wapi, na si kwa mapenzi yake. My friend, ndugu zangu wa Kristo, tukumbuke kuishi kwa ajili ya wengine. Mwenye haki lazima akumbuke wengine. Usiwe unashibashiba mwenyewe tu, usishibeshibe mwenyewe, kumbuka wengine, kwamba kuna wengine wanalala njaa, kuna wengine wana shida, kuna wengine wana tabu. Ishi kwa ajili ya wengine, ndiyo maisha ya Wakristo. Umeshasoma katika kitabu cha Isaya.
Isaya bado sija.
Hebu fungua kidogo Isaya, fungua kidogo Isaya. Isaya ameongea mambo mazuri sana hapa. Umepafikia hapo?
Isaya sura ya
Fungua Isaya 58.
58,
Yeah, Isaya 58. Isaya 58 na mstari wake wa 10. Yeah, Isaya 58 na mstari wake wa 10.
58 wa 10 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako,
Ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako,
na kuithibitisha nafsi iliyoteswa, I'm sorry, na kuishibisha nafsi iliyoteswa,
Kuishibisha nafsi iliyoteswa, nuru yako
ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani.
ndipo sasa nuru yako, my God, my God, haleluya! Ndipo sasa nuru yako ile ya Mathayo 5:16. Hebu fungua Mathayo haraka.
Mathayo
Mathayo 5:16. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako, unakutana na mtu mwenye njaa, unamkunjulia nafsi yako.
5:10.
Amen.
Tunasoma Mathayo.
Na subiri kidogo. Na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri.
Amina.
Naye Bwana, no, hata niongeza, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na no, rudi kwanza katika Isaya, rudi katika Isaya.
Niko pale mtumishi.
Rudi kwanza katika Isaya 58, endelea 10.
10. Nianzie hapo hapo.
Anzia hapo hapo tena.
Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako,
Unakutana na mtu mwenye njaa, sababu kuna watu wenye njaa jamani, kuna watu wenye njaa, kuna maskini, kuna mayatima, lakini wewe hujawahi kukumbuka hata siku moja kusaidia mayatima. Kuna watu wako gerezani kule wamefungwa, wengine kesi za uongo. Kuna wengine mtu ana watoto 10 na hajui atakula nini, na wewe Mungu amekufanikisha umepata kidogo. Ah, Bwana, kumbuka kusaidia wengine. Maisha ni kuishi kwa ajili ya wengine. Endelea.
na kuishibisha nafsi iliyoteswa,
Na kushibisha nafsi iliyoteswa,
ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani,
nuru yako. Ukifanya hivyo, yani jambo ndogo sana, kushibisha nafsi iliyo katika njaa, nuru yako itakosaje kupambazuka? Ndio nuru yako sasa inapambazuka gizani. Endelea sasa.
na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri,
Kiwe chako kitakuwa kama adhuhuri. 11.
naye Bwana atakuongoza daima.
Sikia sasa, naye Bwana, yani Mungu Yesu Kristo, unapomshibisha mwenye njaa. Maisha ni kuishi kwa ajili ya wengine.
Amina.
Yani just try to do, ufanye hata jambo ndogo kwa ajili ya mwingine kwa siku, naye Bwana atakuongoza daima.
Daima ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji,
Endelea sasa. Bwana ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji.
na kuitia nguvu mifupa yako,
Bwana atatia nguvu mifupa yako.
nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji.
Jamani, hizo zote baraka sababu tu umeshibisha nafsi yenye njaa. Tena nafsi moja tu. Kwa nini usiishi kwa ajili ya wengine?
Endelea.
Na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui.
Oh. Na hizo baraka haziishii kwako tu. 12.
Na watu wako watapanga mahali palipokuwa ukiwa.
Na watu wako Watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Amina. Utainua misingi ya vizazi vingi.
Utainua misingi ya vizazi vingi.
Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Jamani, endelea. Na mwenye kurejeza njia za
Na mwenye kurejeza njia za kukalia. Kama akigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
Yaani baraka zote hizo ni kwa sababu umemshibisha mwenye njaa. Sasa ndugu zangu, hamuoni kama tumefunzwa mengi sana na Roho Mtakatifu kuhusu kuishi kwa ajili ya wengine, ili mwanga wako sasa uonekane. Nenda sasa katika Mathayo 5:16.
Mathayo 5:16 inasema, Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu.
Inasema nini? Vivyo hivyo nuru yenu Iangaze. Na inaangaza wakati gani? Wakati unashibisha mwenye njaa.
Amina. Wapate kuyaona matendo yenu mema.
Matendo yenu mema. Nuru yenu iangaze mbele za watu wapate kuona nini?
Matendo yenu mema.
Wanani wataona? Watu. Sasa Ukristo gani? Unataka uwe Mkristo wewe mwenyewe tu? Hakuna Ukristo bila watu bwana. Sisi ni Wakristo sababu tumezungukwa na watu, na hawa watu lazima waone matendo yetu mema. Kuwa Mkristo mbele ya majirani zako, kuwa Mkristo mbele ya watu ulio nao, kuwa Mkristo mbele ya baba zako, mbele ya mama yako, mbele ya wapagani, waone matendo yako mema. Sasa Wakristo wa siku za leo tumekuwa wabinafsi sana. Yaani unaona mtu anafikiri Ukristo ni wake yeye mwenyewe. Hapana. Sisi ni Wakristo ili wengine waone kama tuko Wakristo. Na Mungu mwenyewe ametufunza hili. Yesu hivi alikuja kufa kwa ajili yake yeye mwenyewe? Kwani Yesu alikuwa na dhambi? Kwani Yesu alikosea? Lakini Yesu akaja kufa kwa ajili yetu. Yesu akaishi kwa ajili yetu, akapata taabu kwa ajili yetu. Sununa, yani tumefunzwa kwa njia zote zile ya kwamba maisha ni kuishi kwa ajili ya wengine. Kama uishi kwa ajili ya wengine, wewe hujaishi. Hebu fungua Yohana. Fungua kitabu cha Yohana sura yake ya 15.
Sura 15 mstari
Soma tu mstari wa 12.
Mstari wa 12 unasema, Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Unasema nini? Jamani. Amri ya Mungu ndiyo hiyo, kwamba tufanye nini?
Tupendane
Tupendane kama jinsi yeye
alivyotupenda sisi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Mtu kutoa. Hallelujah, glory to God. Kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nani aliyetoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake kama sio Yesu Kristo wa Nazareti?
Ninyi mmekuwa rafiki zangu.
Sisi tumekuwa rafiki wa Yesu.
Mkitenda niwaamuruyo.
Amen. Unaweza ukaishi hata hapo mpendwa. Upendo mkubwa wa Mungu aliotudhirisha kwetu sisi, ambao anatuomba na sisi tupendane hivyo hivyo, ni pale tunapotoa uhai kwa ajili ya rafiki zetu. Yesu ambaye alikuwa hana dhambi akafanyika kuwa mwenye dhambi kwa ajili yetu. Yesu akakubali kuitwa mwenye dhambi. Hivi umeshasoma Wakorintho wa kwanza? Hebu fungua kidogo Wakorintho wa kwanza. Yesu akakubali kuwa mwenye dhambi, akakubali kupigwa, Wakorintho wa kwanza 8:9, kwa ajili yetu sisi.
Wa kwanza
Yaani Yesu naye anaishi kwa ajili ya watu wengine. Wakorintho wa kwanza 8:9.
8:9 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini angalieni huu uwezo wenu, usije ukawakwaza wale walio dhaifu.
La angalieni uwezo wenu
Kwa maana Akikuona wewe uliye na ujuzi umeketi chakulani ndani ya hekalu la sanamu, je, dhamiri yake mtu huyo, kwa kuwa yu dhaifu, haitathibitika hata yeye naye ale vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu?
Amen. Ndugu, unaweza ukasimamia tu hapo hapo. Yaani mpendwa, kuna jambo tu moja ambalo nataka niongee katika haya yote, ni kwamba tumeitwa ili tuishi kwa ajili ya wengine. Basi kumbuka ya kwamba wewe hukuitwa uishi kwa ajili yako mwenyewe. Hapana. Maisha yana thamani wakati unaishi kwa ajili ya, na utakatifu wetu unalala katika hilo. Na unapotenda jambo la kusaidia mwingine, usitarajie yeye yaani mpaka unaambia wewe nimekusaidia wewe. Sababu shida ni hiyo. Unasaidia mtu alafu jiji mzima linajua kwamba fulani amesaidia fulani. Hapana. Hapana. Tulipewa bure na tutoe kwa bure. Ndugu, fungua kwanza kidogo katika Mathayo 10.
Mathayo 10.
Mathayo 10:8. Unaposaidia mtu isiwe sasa public, usifanye kama mashirika haya. Yaani wanapotoa alafu wanatangaza fulani tumempa. Usifanye kama hizo western country. Zikisaidia nchi ya Afrika zinatangaza dunia mzima, fulani tumempa mkopo hivi. Hapana. Sisi hatukufunzwa hivyo. Sisi ni kwamba unaposaidia mtu kaa kimya. Umefanya wajibu wako. Haiombi sasa uanze kutangaza dunia mzima na kujitapa sasa, kuambia watu wengine, unaona yule kama yuko jinsi alivyo sababu nimemsaidia. Huo msaada wako hauna maana, haufai chochote.
Amina.
Unaposaidia mtu kaa kimya na usitarajie lolote kutoka kwake. Inasema nini Mathayo 10:8?
Mathayo 10:8 inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepata bure, toweni bure.
Amina.
Ndio maana sisi hatuombi pesa kwa kuombea mtu. Hapana. Leta hivi, leta hivi, ni mapepo ya shetani hayo. Kwa hiyo unapotoa kitu, tarajia ni Mungu wako atakulipa. Full stop. Usitarajia kwamba fulani nimempa na yeye anikumbuke. Hapana, hakuna kitu kama hicho katika Ukristo. Na nikwambie siri ya kwamba unapobariki na wewe utabarikiwa. Ndugu, kutana kwanza naandaa kitabu cha Methali. Unapobariki na wewe utafanya nini? Utabarikiwa. Usipobariki na wewe hutabarikiwa. Umefika kwenye kitabu cha Methali? Aya, fungua Methali 11:25.
11.
Usipobariki na wewe hutabarikiwa. Ndio siri ambayo imelala katika baraka. Wacha niwape mfano mmoja. Aya, soma kwanza ndugu. 11:25 inasema nini?
Ndio inasema, nafsi ya mtu mkarimu
Aha. Nafsi ya mtu mkarimu
itawandishwa, anyweshwaye atanyweshwa mwenyewe. Hawanyimaye watu nafaka,
awanyimaye watu,
watu watamlaani.
watu watamlaani.
Auzaye nafaka, baraka itakuwa kichwani pake.
Auzaye nafaka, baraka itakuwa kichwani pake.
Atafutaye mema kwa bidii utafuta fadhili.
Atafutaye mema utafuta fadhili. Simamia hata hapo. Unapobariki wengine na wewe unabarikiwa. Na siri ya kupata imelala katika kutoa.
Amina. Amina.
Na nataka niwape mfano mmoja. Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa tajiri sana huko China. Akaona utajiri wake umekuwa mwingi, akajisikia kitu kinamsukuma ndani kwamba atoe zile pesa. Akachukua zile pesa zote akapana, akawapa watu China mzima, akapana, zingine zikaja Afrika, yani akapana tu, akatoa mpaka akaunti yake ikabakia 0 0. Unajua nini kilifanyika? Nchi nzima ya China ikasema hatujaona mtu mwenye roho nzuri kama huyu. Sasa amebaki 0 0 kwenye akaunti yake. Tumfanyie nini sasa? Tumchangie tena China mzima, kila mtu dola hii moja moja, ili angalau apate pesa za kula. China watu walivyo wengi, wakaanza kumchangia watu kila mtu dola moja moja. Alipata zaidi ya pesa zake mara tatu. Ina maana siri ya kupata inalala katika kutoa.
Ndio maana Biblia ikasema ya kwamba heri ya kutoa ni kubwa kuliko heri ya kupokea. Kwa hiyo tujifunze kwamba maisha chini ya jua ni pale tunapoishi kwa ajili ya wengine. Na utakatifu wetu unalala katika kujua kutoa. Kama ni kupokea wageni, wapokee tu wageni vizuri. Mungu atakubariki kwa hilo. Kama ni kusaidia ndugu zako, wasaidie. Usiwe mtu kila siku wa kuhesabu hesabu. Wewe nilikupa jana, wewe amna. Kama hauna kakimya, kama unavyo wasaidie, na usitarajie malipo kutoka kwao. Hayo ndio maisha ya Ukristo. Bwana ametufunza hivyo kabisa. Ndugu, fungua kwanza kidogo katika kitabu cha Mathayo. Nenda kidogo katika Mathayo. Mathayo 25, umefika hapo eh?
25,
25 mstari wa 44.
25 mstari wa 44.
44.
Nasoma katika jina la Yesu.
Sikiliza hapa kwa makini. Sikiliza hapa.
Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana,
Wakisema, naomba sikiliza kwa makini hapa. Bwana,
ni lini tulipokuona wewe una njaa?
Hebu panda juu kidogo, panda juu kidogo. Anza mstari wa 42. 25 42.
25:42. Kwa maana nalikuwa na njaa,
Yesu anasema eti kwa maana nalikuwa na njaa, Hamkunipa chakula.
msinipe chakula. Nalikuwa na kiu, msininyweshe.
Nilikuwa na kiu, Msininyweshe maji.
Nalikuwa mgeni, msinikaribishe.
Nalikuwa mgeni, Msinikaribishe.
Nalikuwa uchi,
Yesu akasema nalikuwa uchi, Msinivike manguo.
msinivike. Nalikuwa mgonjwa, na kifungoni,
Nalikuwa mgonjwa na nilikuwa nimefungwa, msije kunitazama wakati niko gerezani.
msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu,
Sasa wale watu watajibu Yesu wakamwambia, Bwana, siku gani Yesu,
Bwana, tulipokuona wewe una njaa?
siku gani tulikuona? Ndugu zangu, tujue kuishi kwa ajili ya wengine. Usitarajie kuona Yesu mwingine zaidi ya hao ndugu zako katika imani. Usitarajie kuona Yesu wa mabawa mengine zaidi ya huyo ndugu yako, zaidi ya huyo dada yako, zaidi ya mchungaji wako, zaidi ya mpendwa wako. Ndiye Yesu wa leo, ndiye Mungu wa leo. Hakuna Yesu mwingine. Penda huyo kwanza. Si maandiko yamesema utapendaje Mungu usiyemuona ukachukie ndugu unayemuona? Huyo ndiye Yesu wa leo. Mpende huyo. Ukimpenda huyo, unamheshimu huyo, unampenda Yesu. Sikia hapo. Hapo ambapo tunatoka kusoma.
Ni lini tulipokuona wewe una njaa?
Yesu anadai, anasema kwamba nilikuwa na njaa mkunipa chakula. Nilikuwa uchi mkunivika. Nilifungwa gerezani mkwenda kunitazama. Watu wanashangaa, wanauliza Yesu, ni lini tulikuona una njaa? Ni lini tulikuona unafungwa? Ni lini tunakuona una uchi? Lini Bwana? Mbona hatukumbuki? Endelea ndugu yangu.
Naye atawajibu.
Yesu atawajibu akisema, amin amin nawaambia,
Amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hawa walio wadogo,
kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hawa wadogo,
hamkunitendea mimi.
Hamkunitendea mimi Yesu. My God, my God. Yaani unapokosa kutendea hao wadogo, yani haukutendea Yesu. Yaani Yesu amelala ndani ya wanadamu. Sijui tuongee lugha gani ndugu zangu. Hili liwasaidie kujua ya kwamba maisha chini ya jua ni kuishi kwa ajili ya wengine. Kumtendea Yesu mema ni kutendea wengine. Endelea ndugu.
Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Amina.
Wenye haki wataenda katika uzima wa milele. Wale ambao hawakupana wataenda wapi? Adhabu ya milele.
ya
Wenye haki wataishi maisha ya milele, furaha ya milele. Wale ambao hawakumpa Yesu kupitia wanadamu wataenda kuzimu.
Amina.
Sijui kama umelielewa hilo hapo. Kuna wamoja wataenda kuzimu kwa sababu gani? Kwa sababu hawakumpa Yesu kupitia watoto wake. Yaani kama unaishi maisha ya kutokukumbuka wengine, utaenda kuzimu.
Adhabu ya milele.
Tu vas aller en enfer. Paulo alikuwa anakwenda Tarsisi. Alipofika njiani akakutana na mwanga.
Akauliza ule mwanga, wewe ni nani? Mwanga ulimjibu nini? Mimi ni Yesu unayenitesa. Hebu tuulizane, Sauli alipokuwa na Tarsisi alikuwa anakwenda kutesa Yesu hivi hivi? Si alikuwa anakwenda kutesa watu wa Yesu? Ina maana unapotesa watu wa Yesu, unatesa Yesu. Na unapowapa watu wa Yesu, unampa Yesu. Sasa wewe humpi mtu chochote, kazi yako ni kutesa wateule, unatesa Yesu. Maisha ni kuishi kwa ajili ya wengine. Hilo tu ndio jambo nataka nije niongee leo, na sikutaka mimi kuchukua muda mwingi sana. Amen, amen. Ila kuna kitu nataka niongeze hapa. Kuna kitu nataka niongeze hapa katika kitabu cha Wagalatia.
Wagalatia
Ingia katika Wagalatia sura yake ya 6.
sura yake ya 6.
Wagalatia sura yake ya 6. Umepafika tayari hapo eh?
Bado sijapata.
Bado eh? Wagalatia sura Galati sura yake ya 6, au nipasome mwenyewe na mstari wake wa pili.
Unaweza ukasoma mchungaji kama umepata.
Aha, hapa Biblia inasema hivi: mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Hujapapata? Embu pasome hapa, chukua Biblia yangu. Pasome hapo. Wagalatia sura yake ya 6. Mstari wake, anza kwenye mstari wa pili.
Mchukuliane mizigo na kuitimiza
Sikiliza mashauri ya Roho Mtakatifu.
hivyo sheria ya Kristo.
Tujue kuchukuliana mizigo. Amen. Tujue kuchukuliana nini?
Mizigo.
Mizigo. Mwenzako ana tabu, mchukulie huo mzigo. Kwa sababu gani? Unatimiza sheria ya Kristo. Nataka nikupe usomee kwenye Biblia yako. Ya, mimi nimesha unaridhishio ya kwangu. Wagalatia. Aya, Wagalatia huyu hapa. Wagalatia huyu hapa. Soma sasa.
Asante mchungaji.
Aya, Wagalatia hapo, nenda kwenye sura ya 6.
Sura ya 6 mstari wa 2 inasema, mchukuliane mizigo
Okay. Mstari wa pili. Inasema mchukuliane mizigo.
na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Tujue kuchukuliana mizigo. Mzigo wa mwingine uwe mzigo wako.
Amina.
Tatizo la mwingine liwe tatizo lako. Tujue kuchukuliana mizigo. Na hivyo tunatimiza sheria ya nani? Ya Kristo. Ina maana kuchukuliana mizigo ni sheria ya Kristo. Kuishi kwa ajili ya wengine ni sheria ya Kristo.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu
Maana ukijiona kwamba wewe ni big boss,
naye si kitu,
yani wewe bure, unajidanganya, unadanganya nafsi yako mwenyewe.
ajidanganya nafsi yake.
Sababu wewe si kitu. Kwani wewe ni nini? Si udongo tu ambao utarudi udongoni.
Amina. Amina.
Hata kama una helikopta, una mandege, una nini wewe? Wewe si bure tu. Udongo tu. Kwa hiyo tujue kuchukuliana mizigo. Hapana kuwa hivi. Hapana. Jaribu kujishusha. Kumbuka wengine wana haja ya msaada wako. Usiwe haraka kuona makosa ya wengine. Wachukulie watu wengine mizigo.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe. Ruka katika Waebrania.
Waebrania
Enda katika Waebrania. Les Hébreux. Tujue kuchukuliana mizigo, ndugu zangu. Kuchukuliana mizigo ni sheria ya Kristo. Umepafika?
ndio 6:10
6:10. Ni sheria ya Bwana. Mwenzako akiwa katika matatizo, mchukulie.
inasema,
Inasema Waebrania 6:10, maana Mungu si dhalimu
maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu
hata aisahau kazi yako wewe.
na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu,
Kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu,
na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile.
Hiyo bidii lazima iendelee. Ndio maana leo nimekuja kuamsha kwamba bidii ya kusaidia watakatifu iendelee. Tusaidiane kwanza sisi kwa sisi na tusaidie mpaka majirani zetu. Ndugu, unaweza ukaenda haraka katika Luka 6:30.
Luka 6:30.
6:30.
Ehe. Umefika hapo tayari eh? Okay, soma Luka 6:30.
Inasema
Inasema nini Luka 6:30?
Mpe kila akuombaye.
Mpe kila akuombaye.
Na akunyang'anyaye kitu chako, Usitake akurudishie.
Na akunyang'anyaye kitu chako, ufanye nini? Usitake akurudishie.
Amina.
Jamani, hacheni uchoyo. Mpe akuombaye. Ehe, unaweza ukaendelea hapo.
Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi,
Kama mnavyotaka watu wawatendee nyinyi,
watendeeni vivyo hivyo.
Watendeeni vivyo hivyo. Sababu hawa watu wasiojua kupana ni wa kwanza kutaka kupewa. Kumbe yeye mwenyewe hapani. Jamani, maisha chini duniani ni kuishi kwa ajili ya wengine. Usipojua hilo, maana yake hujaishi. Kama hujajua kuishi kwa ajili ya wengine, maana yake hujaishi. Sababu lazima ujue hilo. Utaendelea hapo ndugu?
Naweza nikaendelea kidogo?
Aha, endelea kidogo.
Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi,
Mkiwapenda wawapendao tu,
mwaonyesha fadhili gani?
Fadhila ni ipi hapo?
Kwa kuwa
Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo.
Huwapenda wale wawapendao.
That is, hiyo ni kweli.
Kweli kabisa. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendao
Na tukitendea tu mema wale wanaotutendea mema, Tunaonyesha fadhili gani?
mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi
Hata wenye dhambi pia huwatendea mema wale wanaowatendea mema.
Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao,
Endelea ndugu.
Mwaonyesha fadhili gani?
Mwaonyesha fadhili gani?
Hata wenye dhambi
Wenye dhambi pia huwakopesha wenye dhambi.
Ili warudishiwe vile vile.